Halima Faraji, ni afisa wa kidakio cha Pwani, afisa kidakio cha Pwani, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Leo tulikuwa na jukwaa, leo tarehe 20 mwezi wa kwanza tumekuwa na jukwaa la wadau, jukwaa la wadau wa kidakio cha Pwani. Lengo la kuundwa kwa majukwaa haya ya wadau katika ngazi mbalimbali ni kurahisisha utekelezaji wa majukumu ya usimamizi wa rasilimali za maji katika eneo husika. Kwetu sisi hii catchment ya Pwani, hili jukwaa la wadau wa kidakio cha Pwani tunatarajia kwamba litakuwa na manufaa makubwa kwa sababu linahusisha watumiaji wakubwa wa maji, linahusisha taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, linahusisha wadau mbalimbali, asasi za kiraia na kadhalika. Kwa hivyo tumejadili mambo mengi, changamoto zinazotukabili kama bonde, kama kidakio, lakini pia tumeweka mpango kazi. Jukwaa limeweza kutengeneza mpango kazi wa namna ya kusaidia kidakio kukabiliana na kutatua changamoto zilizoainishwa. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa kwamba itakuwa ni ngazi au daraja la kutuwezesha sisi watendaji wa bodi kuweza kutatua changamoto zetu ambazo zitapata ushirikiano na baraka kutoka katika sectors zingine zote, hasa tukifahamu kwamba swala la maji ni sekta mtambuka. Kwa hivyo taasisi zote, NEMC, halmashauri za wilaya zilizoko katika kidakio, private sectors, viwanda vyote ambavyo ni watumiaji wakubwa wa maji, taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, LGS zilizoko kwenye eneo bonde, zote zimehusika na tumeweza kuweka mkakati wa pamoja na mpango kazi ambao kwa namna ya kipekee kabisa unakwenda kutatua na kuwezesha kidakio cha Pwani kutatua changamoto zake ambazo ziko katika
Shirikisho la Viwanda Tanzania, na niko hapa kama mwenyekiti wa jukwaa la kidakio cha Pwani, na lengo kubwa la jukwaa hili ni kuweza kufanikisha jukwaa hili kufanikisha shughuli za kidakio cha Pwani kuweza kufanikiwa, na tukitambua kwamba ni kidakio ambacho kinawahudumia watu wengi au wadau wengi. Tunaazimia kufanya ushirikiano na bonde la Wami Ruvu ili kuweza kuhakikisha shughuli zake na mipango yake yote inakamilika kwa wakati na inaweza kuwafikia watu wengi kwa wakati.
Labda kwenye eneo la kuhakikisha maji yanapatikana na nini, labda kwa wadau